Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kwa jina naitwa Sofia Mbela au Madam Sophie, ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Maisha ya Amani kwa watu wenye ulemavu. Leo hii tuko katika tamasha hili la kuonyesha urembo wa asili kwa watu wa Tanzania. Ni kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu mbalimbali ambazo zinafanywa na watu wenye ulemavu, kwamba hatuangalii ulemavu wetu ila tumeangalia uwezo wetu na kuweza kufanya shughuli mbalimbali ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Taasisi hii imeanzishwa mwaka 2017 hadi sasa ina miaka miwili, ambayo inajishughulisha kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata elimu mbalimbali za kujitambua na jamii pia kutambua kwamba ulemavu si ugonjwa wala ulemavu si kifo. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu akiweza kujikwamua na kuweza kusimama, hata jamii pia inamsupport. Kwa hiyo tunatengeneza vitu mbalimbali, tunatengeneza pilipili za mbilimbi kama hivi ambavyo mnavyoona, na tunasambaza mikoani, tunatuma na popote pale tunampelekea mtu.
Hapo hapo kidogo, kitu gani ambacho kipo special kwenye pilipili kushinda pilipili nyingine?
Okay. Special ambacho kiko hapa, hii ni pilipili ya asili kabisa, haijachanganywa kemiko yoyote. Ina mbilimbi peke yake, ina pilipili na ina chumvi tu, na hii ni pilipili ya kusindika. Ndio maana hata leo hii iko katika eneo hili kwa ajili ya kutangaza bidhaa mbalimbali za asili. Kwa hiyo ni moja ya bidhaa ambazo zinatolewa za asili.
Hapo hapo inaweza kukaa muda gani bila kuharibika?
Inaweza kukaa hata mwezi mzima bila kuharibika na bila hata kuweka kwenye friji, popote pale unaweka, usianike juani wala nini, popote pale unaweka. Kwa hata kijijini mtu anaitumia. Lakini pia tuna viungo vya chai. Hivi viungo vya chai pia tumetengeneza kwa asili. Tunasaga wenyewe, tunavitengeneza. Tumeweka mdarasini, pilipili manga na pia tumeweka tangawizi, iliki na mchaichai. Na hivi vina ladha nzuri na vinasaidia, tumesema hapa pia vinasaidia virutubisho vingi katika mwili, lakini pia vinasaidia kusafisha figo. Kwa hiyo hivi ni viungo vya asili ambavyo tumefanya. Na pia tunatengeneza karanga za mayai. Karanga zetu ni tamu na ni nzuri kwa sababu tumetengeneza kwa ubora zaidi. Watu wengi wanafanya, lakini sisi tunafanya difference kabisa. Kwa hiyo mtu karibu ili uweze kupata vitu tofauti. Na pia hatujaacha mbali masuala ya urembo, kwa sababu sisi kwetu tunasema ulemavu si ugonjwa, lakini tunasema urembo kwetu ni lazima. Tunasema mtu kupendeza kwetu ni lazima. Haijalishi kwamba uko na ulemavu basi usipendeze, lakini tunasema kwamba mtu yoyote ana uwezo wa kupendeza vyovyote utakavyokuwa. Kwa hiyo tunatengeneza urembo kama hivi vyote na sisi tunavitengeneza, lengo tu kuweza kujikwamua kiuchumi. Haturuhusu mlemavu yoyote kuwa ombaomba. Tunataka mlemavu aweze kuthaminiwa na kuweza kupambana. Tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunataka tuweke kupima usawa. Je, watu wenye ulemavu wanaweza kucope vipi na watu wengine au kucompete vipi na watu wengine ambao wana ulemavu? Kwa hiyo tunaamini na sisi tunaweza, kama tumeweza kuanzisha viwanda vidogo kama hivi, inawezekana. Kwa hiyo tunawahamasisha jamii iweze kukubali kazi mbalimbali zinazofanywa na watu wenye ulemavu, lakini pia watu wenye ulemavu wenyewe waweze kubadilika na kupambana kutumia nguvu zao ili kuweza kufikia malengo yao. Lakini pia tunaomba support kubwa kwa jamii mbalimbali tuweze kushirikishwa na sisi wao kuweza kushiriki kwenye vitu mbalimbali.
Swali la mwisho kwako, sehemu gani ambayo unahisi serikali inaweza kuwasaidia muweze kufika mbele zaidi na kutanua, sehemu gani ambayo unahisi serikali inaweza kuwasaidia ili muweze kukua katika masoko ya kimataifa?
Kwanza tunapenda kuishukuru serikali kwa sababu serikali imeweza kutoa 2% kwa halmashauri zote ili kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo zile halmashauri zinazotoa zile 2% zinasaidia kukwamua watu wenye ulemavu kiuchumi. Kikubwa ambacho labda tunaweza kusema kiweze kusaidia kuweza kutanua masoko na yale masoko, mfano labda kama hivi kunakuwa kuna matamasha yawe katika maeneo ambayo kila mtu ana uwezo wa kufika na kuonyesha zile shughuli zake ambazo anazifanya. Mfano kama hivi leo hii unaona ili eneo lilopo, mtu mwenye ulemavu yoyote anaweza kufika hapa na kufanya shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa serikali ilichokifanya ni kikubwa. Sasa watu wenye ulemavu wenyewe waweze pia kuzitafuta zile nafasi, lakini pia na kutangaza fursa mbalimbali ili ziweze kuwafikia na wao.
Asante kwa muda wako.
Karibu.
Gangana Info Channel. Subscribe now.